Bwana Yesu asifiwe, watu wote mnaonisikiliza na mnaoniona. Mimi ninaitwa Eliwaja Jacob Msukuma, ni mwanamke mwenye ulemavu wa macho hapa Tanzania ambaye ninafanya kazi ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Kwa baada ya hapo Mungu aliweza kunifanikisha, nimeweza kutoa audio zangu nyimbo 8 katika albamu ya pili. Na hizi nyimbo za audio nimeshaanza prosesi ya kutoa shooting, hivyo ninaomba ndugu zangu kote duniani mnanisikiliza muweze kunisaidia kifedha ili niweze kumalizia albamu yangu kufanya shooting. Katika maisha yangu yote nimeweza kumtumikia Mungu bila hofu, bila kuogopa. Neno la Mungu linasema wewe usipoinuka kumtukuza Mungu basi jiwe litainuka. Baada ya kuacha kuona, mimi niliweza kupelekwa shule za msingi mchanganyiko au jumuishi hapo Ikungi, nikasoma darasa la kwanza mpaka la saba. Mungu akijalia nikafaulu. Baadaye nikaendelea na sekondari O level, na baadaye nikaendelea na form 5 na 6. Na baadaye Mungu aliendelea kunitunza na kunilea akanifanikisha pia, nikaenda na elimu ya juu. Nikasoma na ya kwanza na ya pili, na sasa ninaendelea kusoma PhD katika elimu. Mungu ni mwaminifu, ameendelea kunitunza pamoja na changamoto zote za kutokuona kwangu. Mungu awabariki sana. Ninaomba mnisaidie ili niweze kutoa shooting yangu vizuri, maana hii kazi ya Mungu iweze kwenda mbali duniani. Ninatamani sana kumtumikia Mungu, natamani sana kupeleka neno la Mungu sehemu zote duniani. Mungu awabariki sana. Karibuni sana. Wenye kunihitaji basi waweze kuwasiliana nami kwa kupitia namba ifuatayo: 0758 97 18 38, 0758 97 18 38.
Yesu anawaita, Yesu anawaita wenye dhambi mje kwake, tena anawaita mje kwake muokoke. Yesu anawaita, Yesu anawaita wenye dhambi mje kwake, tena anawaita mje kwake muokoke. Yesu anawaita, Yesu anawaita na wagonjwa mje kwake, tena anawaita mje kwake mtapona. Yesu anawaita, Yesu anawaita na wagonjwa mje kwake, tena anawaita mje kwake mtapona. Leo usifanye moyo kuwa mgumu. Kama umesikia leo uje kwake Yesu. Kama umesikia leo uje kwake Yesu. Leo usifanye moyo kuwa mgumu. Kama umesikia leo uje kwake Yesu. Kama umesikia leo uje kwake Yesu. Yesu anawaita, Yesu anawaita na walevi waje kwake, tena anawaita waje kwake waokoke. Yesu anawaita, Yesu anawaita na wazinzi waje kwake, tena anawaita waje kwake waokoke. Leo Kwake waokoke. Yesu anawaita, Yesu anawaita na vijana waje kwake, tena anawaita waje kwake waokoke.